Ni tarehe 30, tarehe ya mwisho wa mwezi wa 4 ya mwaka 2017, ambapo tunakutana tena hapa AyoTV katika uchambuzi wa magazeti, na siku ya leo Jumapili tukiwa na magazeti ya Hard News pamoja na michezo. Na wakaribisha sana. Jina langu naitwa Alice Tupa, na habari kubwa kwa siku ya leo ambazo tutazitazama kwa undani zaidi ni pamoja na habari zinazosema janga jipya kwa wenye vyeti feki. Ni habari hii ambayo inapatikana katika gazeti la Nipashe, lakini pia katika gazeti la Nipashe kuna habari nyingine ambazo tutaziangalia kwa ndani zaidi ambazo zinasema JPM Majaliwa msafara mzito anga za Mbowe, lakini pia mambo ya kuduaza wafungwa wanufaika msamaha ni habari nyingine hiyo, na pia kuna ripoti maalum ambayo tutaiangalia kwa ndani zaidi inayosema mbegu maboga zinavyofunika supu ya pweza. Katika gazeti la Mwananchi habari ambayo tutaangalia kwa ndani zaidi inasema kanisa lavunjwa, majoho yachomwa moto Kibiti, na katika gazeti la Mtanzania habari ambayo tutaangalia kwa ndani zaidi inasema vyeti feki watumishi wengine 100,000 matumbo moto. Na moja kwa moja tukianza na gazeti la Nipashe Mwanga Jamii kwa siku ya leo, habari inayosema janga jipya kwa wenye vyeti feki, mafao hatarini, kufyekwa mifuko NSSF, PSPF, GEPF na LAPF. Habari hii tukitazama katika ukurasa wa pili inasema ni janga lingine jipya kwa watumishi waliokutwa na vyeti feki. Hivi ndivyo inavyoweza kuelezwa kutokana na kuwepo kwa dalili kuwa wale watumishi wa serikali 9932 waliobainika kuwa na vyeti feki. Watumishi hao si tu wako katika tishio la kufungwa jela kwa kosa la kugushi, bali pia wanakabiliwa na uwezekano wa kupoteza mafao yote ya kipindi cha utumishi wao. Tishio hilo ambalo linaweza pia kuathiri katika michango yao iliyokuwa ikipelekwa kila mwezi katika mifuko mbalimbali ya hifadhi za kijamii na pensheni ikiwemo ya NSSF, PSPF, LAPF na GEPF linatokana na baadhi ya maelezo ya wanasheria na pia wabunge waliozungumza na gazeti hili la Nipashe kwa nyakati tofauti jana kuelezea hatima ya jambo hilo. Hata hivyo, waziri wa nchi katika ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, Angellah Kairuki hakuwa tayari kuzungumzia jambo hilo alipoulizwa na gazeti la Nipashe jana na kutaka uulize wahusika na baadaye kumwelekeza mwandishi kwa katibu mkuu wa wizara yake Dr. Lauren Ndumbaro ili kupata ufafanuzi wa swala hilo. Jitihada la gazeti la Nipashe kupata ufafanuzi kuhusiana na jambo hilo kutoka kwa Dr. Ndumbaro kama alivyoelekezwa na Waziri Kairuki ziligonga mwamba baada ya kujibu kuwa yuko kwenye mkutano, na hadi gazeti la Nipashe likienda mitamboni hakukuwa na ufafanuzi kutoka kwake licha ya kuombwa kufanya hivyo kupitia ujumbe mfupi wa simu yake ya mkononi. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Katika ukurasa huu wa pili kuna habari inasema JPM Majaliwa msafara mzito anga za Mbowe, na habari hii kwa undani zaidi inasema msafara mzito wa Rais John Magufuli na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa jana ulitua kwa mara ya kwanza mkoani Kilimanjaro jana tangu kumalizika kwa uchaguzi mkuu uliopita. Msafara wa viongozi hao ulivutia mamia ya wananchi wakati ukiwa kwenye jimbo la Hai linaloongozwa na kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni Freeman Mbowe ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Akizungumza kwa takribani dakika 12 baada ya kusimamishwa kwa msafara huo katika maeneo ya Hai yanayofahamika kuwa na wafuasi wengi wa upinzani, Rais Magufuli aliwaahidi wananchi kutekeleza mambo kadhaa aliyowaahidi wakati wa kampeni za uchaguzi. Pia alisema amewasamehe kwa masuala ya uchaguzi uliopita na anaamini kuwa na yeye wamemsamehe kwa vile hakuna Mtanzania anayekula vyama zaidi ya kutaka maendeleo. Rais Magufuli alizungumza na wananchi hao jana asubuhi baada ya kusimamishwa na mamia ya wananchi wa mji wa Bomang'ombe ambao baadhi yao walionekana wakiwa wamebeba majani yaitwayo masale na mabango yenye ujumbe mbalimbali katika makutano ya barabara kuu ya Sanya Juu Arusha Moshi. Habari hii unaweza kuendelea kusoma pia kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa tatu wa gazeti la Nipashe. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Tukiangalia habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Nipashe inasema yatakayoshangaza wafungwa 2000 msamaha wa Magufuli, na habari hii inasema wafungwa waliodumu kwa miaka mingi kabla kunufaika na msamaha wa Rais John Magufuli katika kuidhinisha sikukuu ya Muungano katikati ya wiki wanatarajiwa kukumbana na mengi ya kushangaza yatokanayo na utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo, imefahamika. Uchunguzi uliofanywa na gazeti la Nipashe umebaini kuwa miongoni mwa mambo mengi yatakayoacha wafungwa hao midomo wazi ni pamoja na mambo 9 yakiwemo ya miradi ya barabara na ongezeko la majengo marefu katika maeneo mengi ya miji. Lakini mambo mengine ni pamoja na daraja la Kigamboni, mabasi ya mwendo kasi, Flyovers serikali Dodoma, ujenzi reli ya standard gauge, lakini pia ndege za Bombardier na elimu bure, barabara Mbagala, ghorofa refu zaidi. Ni mambo yote hayo ambayo yatawashangaza wafungwa. Katika sherehe za miaka 53 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar na kuzaliwa Tanzania zilizofanyika kitaifa mjini Dodoma, Rais Magufuli alitangaza kuwapa msamaha wafungwa 2219. Wanufaika wa msamaha huo walilazimika kufuzu vigezo kadhaa ikiwemo kuwa na vifungo visivyokuwa vya maisha vya baadhi vya makosa kama mauaji, dawa za kulevya, kuwapa mimba wanafunzi, unyang'anyi wa kutumia silaha, ujangili na pia na rushwa. Katika taarifa yake kwa umma, katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Meja Jenerali Projesti Rwegasira alisema wanufaika hawa msamaha wa rais wataachiwa huru na hivyo kushirikiana na jamii katika kuliendeleza taifa. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 3 wa gazeti la Nipashe. Tukimalizia na ripoti maalum ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe inasema mbegu maboga zinavyopiku supu ya pweza, na ripoti hii kwa undani zaidi inasema mbegu za maboga ndiyo habari ya mjini kwa sasa. Hivyo ndivyo inavyoweza kuelezwa kirahisi kuhusiana na ukweli kuwa sasa bidhaa hiyo inaelekea kutoa umaarufu mkubwa miongoni mwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam wenye nia ya kuimarisha afya zao, ikiwemo wale wanazotumia kama tiba mbadala kwa nguvu za kiume. Uchunguzi uliofanywa na gazeti la Nipashe katika maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam na pia kuhusisha mahojiano maalum na baadhi ya madaktari umebaini pasi na shaka kuwa sasa mbegu za maboga zimekuwa kimbilio namba moja kwa baadhi ya watu, wakiwemo kina baba wanazozichangamkia kwa nia kujiongezea nguvu za kiume sawa na ilivyo kwa samaki pweza na supu yake. Kwa mujibu wa madaktari waliozungumza na gazeti la Nipashe, mbegu za maboga zina kiwango kikubwa cha virutubishi na vya vitamini na madini, na hivyo kusaidia katika kupa mwili nguvu na kukinga dhidi ya maradhi mbalimbali yakiwemo ya baadhi ya aina za saratani, kisukari, moyo pamoja na ini. Imeelezwa na wataalamu kuwa kama ilivyo kwa sifa mnofu wa pweza, mbegu za maboga pia zina sifa ya kuwa sawa na kifurushi cha madini yanayofaidisha mlaji kwa wakati mmoja, baadhi yakiwa ni madini ya chuma, manganizi, magniza, zinki na shaba. Na walaji wa mnofu wa pweza hunufaika pia kwa wingi wa virutubishi kama protini, mafuta, vitamin, selenium, madini ya chuma, shaba na vitamin B. Imebainika zaidi kuwa kufahamika zaidi kwa ukweli kuhusu viini lishe vilivyomo ndani ya mbegu za maboga vina faida kubwa ikiwemo kuimarisha afya za uzazi, ndiko kuna kuongeza matumizi yake kiasi cha kutishia umaarufu wa supu ya pweza. Ripoti hii unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa gazeti la Nipashe. Na tukiangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe zinasema kina Maalim Seif watinga kwa IGP Mangu. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini pia kuna habari ya michezo inayosema Simba yasema waleteni Yanga Sport Club final. Ni habari hizo zote ambazo zinapatikana katika ukurasa mbele wa gazeti hili la Nipashe, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele habari kubwa inasema mawaziri wakuu wa mikoa wakaliwa kooni vyeti feki. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia kuna habari inasema Maalim Seif alivyopita katika misukosuko tangu CCM hadi Kafu, ambapo imeelezwa kwamba mwaka 1988 Maalim Seif akiwa waziri kiongozi na wenzake 6 walifukuzwa CCM baada ya kutofautiana kimsimamo na chama. Mwaka 1994 James Mapalala aliyekuwa mwenyekiti wa Kafu alivuliwa mwenyekiti baada ya kumshutumu Maalim Seif kuwa alikuwa anatamani kurejesha utawala wa kisultani Zanzibar. Mwaka 2003 na Ila Jidawi aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya udhamini wa Kafu alifukuzwa wanachama baada ya kukosa uongozi. Lakini pia mwaka 2010 Fatma Magimbi aliyekuwa mbunge na kiongozi wa upinzani bungeni aliondoka Kafu baada ya kuhitilafiana na Maalim Seif. Mwaka 2012 Hamad Rashid aliyekuwa mbunge wa Wawi na wenzake watatu walifukuzwa wanachama baada ya kutofautiana na kiongozi huyo. Lakini pia mwaka 2016 Profesa Lipumba alitaka kurejea madarakani baada ya kujiuzulu mwaka 2015, lakini mkutano mkuu wa mkuu kamkatalia na badala yake kukubali barua ya kujiuzuru. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti Hili la Mwananchi. Habari nyingine ambayo tunaangalia kwa undani zaidi inasema kanisa lavunjwa, majoho yachomwa moto Kibiti, na habari hii kwa undani zaidi inasema watu wasiojulikana wamevunja nyumba ya ibada ya Kigango cha Jaribu Mjawa cha Kanisa Katoliki kilichopo parokia Kibiti mkoani Pwani na kuchoma moto majoho manne ya makasisi. Tukio hilo ni mwendelezo wa matukio ya mashambulio mkoani Pwani, hasa wilaya za Kibiti, Mkuranga na Ikwiriri, ambapo viongozi, watendaji na polisi wameuawa. Kiongozi wa kanisa hilo Katekista Josefu Mwili aliliambia gazeti la Mwananchi kuwa akiwa kigangoni hapo kwa tukio hilo lilitokea juzi saa 2 usiku. Alisema akiwa kwake alipigwa simu na mtunza hazina wa kigango hicho Mastiga Elias anaishi jirani na kanisa hilo, akielezwa kuwa kuna moto unaowaka kanisani hapo. Alisema baada ya kupata taarifa hiyo alisubiri hadi jana asubuhi ndipo alipofika kanisani hapo na kukuta mlango umevunjwa, na alisema alikuta karatasi iliyowachwa mlangoni inayotishia usalama. Na tunanukuu karatasi hiyo ikisema, tunatoa tahadhari, mmewaua ndugu zetu wawili siku ya Jumamosi. Sisi leo tunaanza kazi kuanzia ngazi ya kijiji, kata hata wilaya, walimu, madaktari, manesi, watendaji wa vijiji na hata taasisi zote. Tunashukuru kwa ushirikiano wenu, alisema akinukuu karatasi hiyo. Alisema baada ya kuingia ndani ya kanisa alibaini majoho manne ya viongozi wa kanisa hilo alichomwa moto, mawili akiwa yanavaliwa na makatekista na wengine huvaliwa na waendesha ibada. Alisema alipoangalia kwa umakini mkubwa alibaini pia vitambaa vinne vya madhabahuni vikiwa vimechomwa moto na pia dirisha moja kuungua. Alisema pia alitoa taarifa ya tukio hilo polisi. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Mwananchi zinasema Zitto ahoji ubora wa ndege za Magufuli bungeni. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 5, lakini pia kuna habari inasema jinsi traffic da alivyolipishwa faini kwa kubambikia kosa, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3. Lakini pia kuna habari inasema MCL atikisa tuzo za waandishi. Habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Mtanzania Afrika Kinifu kwa siku ya leo nalo tukiangalia katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa inasema vyeti feki watumishi wengine 100,000 matumbo joto. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 inasema siku moja baada ya Rais Dr. John Magufuli kupokea ripoti ya awamu ya kwanza na pili ya uhakiki wa vyeti vya kitaaluma vya watumishi wa umma ambao imebaini watumishi 9932 wana vyeti vya kughushi, watumishi wengine wanaokadiriwa kuwa ni zaidi ya 100,000 na hatimaye itajulikana ndani ya siku 5 zijazo. Watumishi hao ni wale wanaofanya kazi serikali kuu, kwa maana wafanyakazi wa wizara 18 isipokuwa wizara ya nchi, ofisi ya Rais, management ya utumishi wa umma na utawala bora, ambayo tayari ripoti yake imekwisha wasilishwa juzi. Akizungumza na gazeti la Mtanzania Jumapili jana, waziri wa nchi ofisi ya Rais, management ya utumishi wa umma na utawala bora Angellah Kairuki alisema ripoti ya tatu uhakiki itawasilishwa Ijumaa ijayo na imegusa wizara zote. Alifafanua kwamba ripoti aliwasilisha juzi kwa Rais Magufuli ilikuwa ya awamu mbili ambazo ziligusa mamlaka za serikali za mitaa na sekretarieti za mikoa, taasisi za serikali, mashirika ya umma, tume na wakala wa serikali. Alifafanua kwamba ripoti aliyoiwasilisha juzi kwa Rais Magufuli ilikuwa ya awamu mbili ambazo ziligusa mamlaka za serikali za mitaa na sekretarieti za mikoa, taasisi za serikali, mashirika ya umma, tume na wakala wa serikali. Kwa mujibu wa Kairuki, ripoti iliyowasilishwa juzi iligusa 75% watumishi wote wa serikali. Habari hii inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Habari nyingine zinasema bila polisi kafu pangechimbika leo. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4, lakini pia kuna habari inasema kivuli cha urais 2020 cha tesa wanasiasa, na pia kuna habari picha inasema JPM wapiga marufuku wafanya biashara sokoni kutoza ushuru. Ni habari hiyo kama unavyoiona katika ukurasa huu wa mbele, ni habari picha, na pia kuna habari ya michezo inasema Simba yatangulia final FA. Habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Tanzania Daima Sauti ya Watu pia kwa siku ya leo limeandika kafu yatoa masharti kwa jeshi la polisi. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3. Lakini pia Chadema kujaza wabunge EALA, lakini pia mbunge CCM atuhumiwa kukwepa Kodi ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Kairuki azindua bodi ya kima cha chini cha mshahara. Pia kuna habari ya michezo inayosema Simba Sport Club kimeeleweka kombe la FA. Habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Tanzania Daima. Tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Dimba pamoja na gazeti la Mwanaspoti, ambapo gazeti la Dimba katika ukurasa wa mbele limeandika Simba yarudi kimataifa 2018 yaibamiza Azam 1-0, FA yatuma salamu Yanga. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Dimba. Pia kuna habari ambayo inasema wamejileta fainali FA ni Simba Yanga 90%. Habari hii unaweza kuendelea kusoma pia katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili. Na pia kuna habari za kimataifa zinazosema Sunderland yashuka daraja England, Madrid yaibamiza Valencia 2-1 La Liga. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti la Dimba habari kubwa inasema basi tena Sunderland yapigwa kwao na kushushwa daraja, lakini pia Madrid yaibamiza Valencia 2-1, Celtic ya Rogers yainyoa Rangers 5-1. Ni habari hizo ambazo unaweza kuzisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa nyuma gazeti la Dimba. Gazeti la Mwanaspoti limeandika tuleteeni hao Yanga, Master Msimbazi wapagawa sasa mwakani ni Yanga kwa anga. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Pia kuna habari inasema kocha Pluijm aikatalia Simba. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi. Lakini pia show ya Yanga mbao usipime ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanaspoti. Katika ukurasa wa nyuma kuna habari inasema Diego Costa anaondoka, na habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma gazeti la Mwanaspoti. Na magazeti ya michezo yanatufungia uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo kutoka hapa AyoTV, lakini endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo ili kila habari ambayo itakayotufikia uwe wa kwanza kuipata. Lakini pia tembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.